Kwenye polio kwa hiari yetu kusaidia watoto wetu wasiugue maradhi ambayo chanjo ilikuwepo. Sio jambo la busara, sio haki. Kuna msemo wanasema, we mama fulani we na we baba fulani we, Mwenyezi Mungu anakuona wewe, au sio? Mmefanya vizuri sana, Mungu awabariki sana. Nieleze kwa kifupi kwamba kwa taarifa nilizo nazo, ugonjwa wa polio kwetu sisi tulikwisha udhibiti na kwa sasa hivi haupo. Haupo. Lakini kama wanavyosema, ukiona kuna moto katika nyumba ya jirani na nyinyi mnakaa karibu karibu, yeye akalalamika kuna moto, ni jambo la busara ukatoka nyumbani kwako kwenda kumsaidia kuzima moto nyumba ya jirani, kwa sababu ikiendelea kuungua, kama kulikuwa kuna nyasi kavu hapo hamjazifyeka, ule moto unaweza ukahamia na nyumbani kwako pia. Kweli au si kweli?
Kweli.
Alafu wakati yeye kwake imekwisha ungua, unasema njoo unisaidie, na atasema wewe mbona ukuja kunisaidia? Kwa hiyo na ya kwako pia itashika moto na inaweza ikaisha yote. Tanzania tuko salama, lakini jirani zetu Malawi ugonjwa huu umeingia pale, na sisi ni nchi jirani. Kwa hiyo tumesema chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia, na hata jana nilimuona Tabora. Mama Samia ni mzalendo, anapenda Watanzania wenzake, ni mwadilifu, na watoto hao wadogo anaita wajukuu zake. Kweli au si kweli? Kila akipata nafasi anaita wajukuu zake. Sasa hilo lenyewe kama lilivyo ni jambo jema, lakini kama rais wa nchi anaita watoto wake, hao watoto wadogo ni wajukuu wake, alafu mimi mkuu wa mkoa nipo hapa, alafu na wewe DC upo hapa, alafu na nyinyi mliokuwa wizarani eti bado mko wizarani hamjaja hapa, alafu mtoto mmoja hapa akapatwa polio, hivi hapo sipata chimbika?
Chimbika ni kweli.
Nikaona jamani tuwajibike. Maana rais wetu wa nchi anaita watoto wajukuu. Kwa hiyo tunawajibika kwa nia njema kabisa tupate watoto wenye afya nzuri wasiokuwa na polio. Sasa mimi sio mtaalamu, lakini nasikia ni aina ya vijidudu vikiingia kwenye mwili wa mtoto vinakuja vinaharibu sehemu fulani ya ubongo. Sasa vinadumaza sehemu fulani ya ubongo, halafu matokeo yake huyu mtoto anapooza maisha yake yote. Kweli au si kweli? Kwa nini tuone mtoto ambaye anapooza wakati chanjo ipo? Huo ni ukatili wa aina mbaya kabisa. Ni ukatili wa aina mbaya kabisa. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Najua nyinyi mmekuja kwa niaba, na kazi hii itaendelea kama ulivyonieleza Mheshimiwa DC, tusichoke mpaka tupate watoto wote kabisa.
Tumelenga kutoa chanjo kwa watoto walioko chini ya miaka 5 351,064. Tumepanga kuwafikia kwa njia ya kuwafuata nyumba nyumba hadi nyumba, mashuleni na wakuja kwenye vituo na vile tunawapa chanjo. Chanjo yetu ni salama kabisa. Chanjo ni salama, kwa hiyo hakuna kiashiria chochote labda chanjo kutoogopa kuchanja. Mkoa hauna ugonjwa wa polio, ni Tanzania hamna ugonjwa wa polio kwa sababu tunafanya chanjo kwa ajili ya nchi ya jirani, kuna ugonjwa wa polio na wale tunaingiliana, ndio sababu ya kufanya chanjo ya polio.
Kwa majina naitwa Julius Fredrick Mkufya. Mimi naeleza kwamba chanjo haina shida, walete watoto waje wachanjwe. Umuhimu ni kwa sababu chanjo inasaidia, maana tatizo linapotokea inakuwa tayari umeshawakinga. Kwa upande wa serikali nashukuru kwa kutuletea chanjo kwa sababu wanatujali. Kama serikali ya Mama Samia ni serikali ambayo inatujali.
Kwa majina yangu naitwa Halima Ali. Nimemleta mtoto wangu kwenye chanjo hii ya polio. Chanjo hii inazuia watoto kwa ajili ya kupatwa na kupooza, maana mtoto asipopata chanjo hii inakuja kumpatia ugonjwa wa kupooza. Tunaomba wapate ushauri vizuri ili waje kuwaleta watoto wapate chanjo hii.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.